Ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu imeteketeza vipodozi vyenye viambata vya sumu, vilevi na unga wa ngano ambao umepita muda wa matumizi. Akizungumza katika zoezi la kuteketeza bidhaa hizo katika dampo la Bariadi, afisa mazingira na taka ngumu Peter Subadi amesema operesheni hiyo ni endelevu. Pasco Michael anaripoti.
Ni operesheni ya kukagua maduka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, lengo likiwa ni kubaini vipodozi vyenye viambata vya sumu, vilevi na unga wa ngano uliopita muda wa matumizi vinavyotajwa kuathiri afya ya watumiaji.
Sababu mtu atakapokuwa ametumia chakula ambacho kimepita muda wake, maana ya kwamba kimesha expire, yawezekana akapata matatizo mengi yatokanayo na mfumo labda wa chakula. Unaweza ukakuta mtu mwingine anahalisha, unaweza ukakuta wakati mwingine vile vyakula vinazuru hata sehemu ya ini na sehemu ya matumbo, na hivyo kusababisha madhara makubwa.
Je, athari zipi zinazoweza kumpata mtumiaji wa bidhaa hizo?
Lakini kuna vipodozi vingine ambavyo vinasababisha akina mama wajawazito wazae watoto wenye mtindio wa ubongo, lakini vile vile matatizo katika sehemu za ini na sehemu za figo na magonjwa mengine ambayo kimsingi yana athari kubwa katika afya ya binadamu.
Afisa mazingira na taka ngumu wilaya Bariadi Peter Subadi anatoa ufafanuzi wa sheria juu ya biashara ya bidhaa hizo.
Vipodozi ambavyo vimeshakataliwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa, sisi tutakapokuwa tumemkamata na tukamfikisha mahakamani, adhabu yake asifikirie kuwa ni ndogo, adhabu yake ni kubwa.
Kwa upande wake, mratibu wa mamlaka ya chakula na dawa halmashauri ya mji wa Bariadi Lucy Bwile ameomba wananchi na waandishi wa habari kusaidia mapambano ya kukomesha biashara hiyo.
Changamoto moja inayokuja kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara wengi wanataka wapate faida kubwa kulingana na bidhaa yake, anaona kwamba imeshamaliza muda, lakini bado anaiweka sokoni.
Wananchi wamepongeza juhudi hizo za kuwakamata wafanyabiashara wanaoendelea kuuza vipodozi vya sumu na vyakula vilivyopitwa na muda wa matumizi.
Ninapenda kutoa hivi, tunashukuru kwa idara ya afya na chakula kwa kufanya mkakati wa namna hii, kwani sisi wananchi tunaathiriwa kulingana na wafanyabiashara wanaofanya biashara kwa ajili ya kujinufaisha manufaa yao wenyewe pasipo kuangalia afya za wanadamu.
Kwa wadada zaidi wakiwa wanatumia vipodozi hivyo wanapata kubabuka kwa ngozi, pia anakuwa yani na rangi tofauti tofauti, ina rangi yake inabadilika kwa sababu ya vipodozi yale makemikali yale yaliyoundwa.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.